Samia, wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya hadhi hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu ya aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma ya aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili haki ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu, serikali ya Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe kwa shehe mmoja, sijui anajiita Dr. nani, ambaye anasema kwamba sisi sio wana Ngorongoro, eti sisi ni wa Kenya. Nataka nikwambie Selemani, nataka nikwambie Selemani, acha mara moja mambo ya upotoshaji. Na je, kama sisi ni Wakenya, jeshi la Tanzania liko wapi mpaka wahamiaji wameingia kiharamu katika taifa lenu? Mko wapi katika mipaka yenu? Mnaonyesha hata udhaifu wa taifa, mnaonyesha udhaifu wa wanajeshi au jeshi la polisi kwamba lipo imara katika mipaka yetu. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mpaka wananchi hawa takriban 200,000 wakapita kuja nchini Tanzania? Mlikuwa wapi? Alafu bado mnasema ni Wakenya. Nawaambieni mwache mara moja. Tena natoa angalizo na onyo kali kama mwananchi au kijana mwana Ngorongoro, haijalishi siku hizi serikali mmekuwa watekaji, haijalishi kama mtamteka, haijalishi, nawaambia hata kama mtaniteka, lakini niko radhi kufa kwa sababu ya nchi yangu, kufa kwa sababu ya wananchi wangu. Nasema hivi, nasema hivi, kesho tutakapoingia maandamano barabarani, hatuhitaji kuona askari wanyamapori wakati anakuja kuwazuia wananchi. Sisi si wanyama. Nenda porini kwa watafute wanyama. Kuna askari jamii akapate kudili na wananchi. Hilo tu nasema Tanzania. Anayetuunga mkono tunawashukuru, na anayetuunga mkono tukutane barabarani kesho tarehe 23. Asante.
Nyingine, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano, mwanadiplomasia mkubwa, mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndio maana ndugu zanguni, sikuwahi kuja huku Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahala bila majibu. Hunibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yawe ya nini? Ya ukweli, kwa sababu nitadaiwa mbele ya Daktari Samia na nitadaiwa mbele ya Mungu wangu. Nisingependa niende mbele za Mungu nikumbushwe habari ya Ngorongoro nilihusika kutenda udhalimu na kuumiza wananchi. Hilo sitakubali. Na watu wengi wanapenda kutoa kauli bila kuyajua mambo. Ndio maana watu wasema hawana, toa kauli, toa kauli, toa kauli, toa kauli. Wapenda haki ni watu watulivu wanaotaka kujifunza na kusikiliza ili wachambue, wajue ukweli na hatimaye wafanye yale ambayo wanatakiwa kufanya. Kwa sababu hizo, leo ninao furaha kubwa sana kuongozana na viongozi wangu hapa, na furaha yangu si tu kwa sababu nawafahamu uadilifu wao. Kakangu William Lukuvi alipokuwa mkuu wa mkoa, mimi nikiwa kijana nasoma, nilimwambia napenda staili yako ya uongozi, tena Dodoma hoteli.
Profesa Kabudi huyu mbobezi wa sheria, mimi nilienda kuoa kwao, kwao ni mkwe wangu. Kwa hiyo nilitafuta familia angalau zinaweza kunilea, nikawa kijana mwadilifu, naweza kusimamia haki za watu. Rais Samia hakuna sababu ya kusema, kila mtu unajua jinsi ambavyo anawapenda na analipenda taifa lake, na mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza mtu bila kujali kipato chake.
Ni Watanzania, nchi hii ni yetu sote. Watanzania wote tuko sawa. Nchi hii imejengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa taifa moja, taifa la upendo, taifa la amani, taifa la umoja. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, anasimamia misingi hiyo hiyo. Nchi hii ni moja, Watanzania ni wamoja, tuna haki sawa, tunaweza kufanya yote kama Watanzania. Sisi wote rais ametutuma tuje kwenu, mimi na kaka yangu William Lukuvi ametutuma tuje kwenu nyinyi wananchi wake, watu wake anaowapenda sana, anaowathamini sana. Anaomba muwe na amani, muwe na utulivu, tutunze nchi yetu hii, tutunze Ngorongoro yetu hii, na nyinyi muwe watu wa amani na upendo kama Watanzania wote. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema wazi kabisa, mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, na wananchi ndio nyinyi mliokusanyika hapa. Katiba yenu inasema mamlaka yote ya nchi yanatoka wapi? Kwenu nyinyi wananchi. Nyinyi ni wananchi wa Tanzania, kwa hiyo ni sehemu ya wale wananchi wanaoleta hayo mamlaka ya nchi. Katiba yetu ibara hiyo hiyo ya 8 inasema kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha ustawi wa wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, yuko hapa kuhakikisha ibara hiyo ya 8 ya katiba inayotaka ustawi wa wananchi inasimamiwa. Ibara hiyo hiyo ya 8 ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaisimamia inasema wananchi wana haki kushiriki katika shughuli za nchi yao, na nyinyi wananchi wa Ngorongoro mna haki ya kushiriki katika shughuli za nchi yenu kama katiba inavyosema na kama rais wetu anavyoisimamia.
Kusema nini kwa Mheshimiwa Rais? Hiyo ni fursa ameitoa Mheshimiwa Rais, lakini utaratibu utafuata. La mwisho, mkurugenzi wa Ngorongoro hapa, la mwisho aliyoagiza Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanapata huduma mbalimbali kwenye mamlaka hii, lakini ziko baadhi ya huduma hazitolewi vizuri. Anayo habari kwamba kuna baadhi ya shule vyoo vyake vimeharibika, lakini nyinyi hamvishughulikii. Kuna baadhi ya shule maji hayatoki, kuna mashine zimeharibika, lakini nyinyi hamtengenezi. Kuna viongozi hapa wengine hata kwenye mageti wanapata tabu kupita. Kuna watu wana magari, kuna watu wana magari hapa, hao wenyeji wana magari yao, lakini wakati mwingine wanazuiliwa kupita baada ya saa 10:30. Sasa nakupa maelekezo haya, mkurugenzi wa Ngorongoro. Kwa kweli Mheshimiwa Samia anawapenda sana watu wake, tena inawezekana kuliko hata wewe. Kwa hiyo hapendi usumbufu wowote. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu. Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa, ili wananchi hapa wasipate shida ya kupata huduma. Zile choo zile ambazo wanafunzi sasa tunazo habari kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakwenda kujisaidia vichakani, zijengwe na zirudishwe ili wanafunzi wajisaidie katika maeneo yao.